Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo kuna jambo nataka nikuelekeze hapa au nikufundishe kuhusiana na hizi akaunti za Facebook. Kumekuwa na mchezo mchafu ambao unaendelea hasa kwenye hizi akaunti za Facebook. Watu wamekuwa wakihusianishwa au kutagiwa. Unakuta mtu kwenye akaunti yake kuna picha chafu za uchi au za ngono bila yeye kujua. Lakini cha msingi hapa zaidi nataka nikuelekeze jinsi ya kuitoa hizo picha na jinsi ya kuzuia watu wasikutagi au wasiweke hizo picha kwenye akaunti yako. Kabla hujaendelea, unaweza ukasubscribe channel hii, ukabonyeza hapo notification ili kuendelea kupata maudhui mengine ya kujifunza hapo. Kitu cha kufanya hapa cha muhimu, kama unavyoona hapa, unaenda hapa sehemu ya profile ya account yako. Ukishaminya hapo, kuna hapa hichi kidoti cha setting utabonyeza. Alafu baada ya hapo itakuletea huku option za kwenye setting. Baada ya hapo kwa hiyo hapa baada ya kwenda kwenye hiyo setting utabonyeza hapa kwenye alama ya setting, alafu then itakuletea hapa kwenye privacy, setting and privacy. Hapa kwenye setting and privacy utatafuta sehemu ambayo imeandikwa profile and tagging. Utaenda hapa hadi utabonyeza hapa. Alafu baada ya hapo sasa mimi hapa nimesha seti tayari. Hapa kwenye hatua ya kwanza ambayo natakiwa kufanya kwenye view and sharing, cha kwanza hapa inabidi uweke option ya who can post on your profile, ya kwamba ni nani anaweza katuma kitu chochote kwenye profile yako. Lazima uwe ni wewe tu. Kwa hiyo utaweka only me kama inavyoonyeshwa hapo, japo mimi nimeshaweka tayari. Kwa hiyo utachagua hapo only me ili mtu asiweze kuposti vitu vyake anavyotaka yeye, au mtu akikutagi na kuweka vitu ambavyo wewe huvitaki. Pia who can see what others post on your profile, lazima hapa na hapo ukipenda kwamba ni nani aone kwenye vile ambavyo wewe umeposti kwenye hiyo profile yako. Aidha wawe ni marafiki, wawe ni marafiki wa marafiki, kila mtu, au marafiki ambao ni mahususa au umewachagua wewe, au pia unaweza ukaweka ni wewe mwenyewe wa kuona hivyo vitu ambavyo unaposti. Tunakuja kwenye sehemu ya tagging sasa, ambao huwa watu wengi wametarget hapa, au mahackers hao wana target na kuchafua profile za watu wengi kupitia mitandao ya Facebook na akaunti zao. Hapa sehemu who can see posts that you are tagged in your profile, au ni nani mwenye uwezo wa kuona posti ambazo umehusianishwa wewe. Kwa hapa lazima uchague option ya only me ili kuzuia hizo tagging ya watu ambazo wanazifanya na kuchafua profile za watu. Kwa hapo kwenye option hizi hapo utaweka ni wewe tu ambaye unatakiwa kuona au kuruhusu mtu akutagi au akuhusianishe kwenye maudhui yake ambayo anataka aweke mtandaoni. Kama inavyoeleza hapa, amesema when you are tagged in a post, who do you want to add the audience of the post if they cannot already see it. Pia kuna option hapa chini ambazo utaruhusu kwenye kureview kwamba utakuwa na uwezo wa kuona ni matukio yapi ambayo ulihusianishwa huko nyuma. Kwa hapa cha kufanya na cha kuzingatia ni hivyo kwamba lazima uweke hizi restriction kwenye akaunti yako ili usiweze kuwekewa picha za hovyo kwenye profile yako. Natumai utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa utaonyesha comment yako hapo chini ili upate maelekezo zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike kwa watu wengi zaidi ili wajifunze, pia uepukane na huu usumbufu ambao unajitokeza huko mtandaoni.